Utandawazi. Utandawazi ni ule mchakato unaoleta ushirikiano na uhusiano wa karibu kati ya mataifa yote duniani. Kwa hivyo kufafanua utasema utandawazi ni mchakato unaoleta ushirikiano na uhusiano wa karibu katika mataifa yote duniani. Kwa hivyo mataifa yanaweza kuhusiana katika biashara, uchumi, siasa, teknolojia, utamaduni, elimu na mawasiliano. Kwa hivyo ni kule kushirikiana na kuhusiana kwa mataifa yote duniani. Yaani ni pale ambapo hapa duniani tunaishi ni kama tuko katika kijiji kimoja. Tunaweza kutagusana. Manufaa ya utandawazi, manufaa au ule umuhimu wa utandawazi. Kuna kuharakisha mawasiliano. Kwanza orodhesha kuharakisha mawasiliano. Kukuza biashara, kukuza biashara. Kueneza elimu na maarifa, kueneza elimu na maarifa, kueneza elimu na maarifa, na mwisho kujenga umoja na utangamano, kujenga umoja na utangamano. Hasara za utandawazi, hasara zake ni kueneza umbea. Hasara za utandawazi ni kwanza kueneza umbea, pia kueneza uhuni wa kimtandao, hata si kueneza uhuni wa kimtandao, uhuni wa kimtandao, hiyo ni hoja ya pili. Wizi wa mawazo, wizi wa mawazo. Kuna wizi wa fedha pia, wizi wa fedha. Na mwisho utegemezi wa mitandao kupindukia, utegemezi wa mitandao kupindukia. Rudi katika manufaa ya utandawazi. Kwanza kuna maendeleo ya teknolojia. Maendeleo ya teknolojia tumeandika ni nchi nyingi hunufaika kwa kupokea na kutumia teknolojia za kisasa zinazorahisisha kazi na kuongeza ufanisi. Kwa hivyo maendeleo ya teknolojia ni pale nchi nyingi hunufaika kwa kupokea na kutumia teknolojia za kisasa zinazorahisisha kazi na kuongeza ufanisi. Pili, kuna biashara ya kimataifa. Kwa hivyo huwezesha bidhaa na huduma kusafirishwa kwa urahisi, hivyo kukuza uchumi wa nchi. Biashara ya kimataifa, kwa hivyo huwezesha biashara na huduma kusafirishwa kwa urahisi, hivyo kukuza uchumi wa nchi. Unaweza kuandika tu hoja pekee na unasikiliza maelezo. Mawasiliano bora. Watu duniani kote huwasiliana kwa urahisi kupitia intaneti, simu na mitandao ya kijamii. Kwa hivyo kuna mawasiliano bora. Watu duniani kote huwasiliana kwa urahisi kupitia intaneti, simu na mitandao ya kijamii. Ajira na uwekezaji. Ajira, huongeza nafasi za ajira. Huongeza nafasi za ajira kupitia uwekezaji wa kigeni na kampuni ya kimataifa. Hapa ni kama pale kuna wale watu wako huku na wanafanya kazi huko hapa, lakini wanafanyia kazi Marekani. Zinaitwa remote job. Hizo unaweza fanya. Inakuwa nzuri kwa sababu unalipwa na pesa za huko. Na zikija hapa Kenya unajua zina nyingi. Kwa hivyo kuna ajira, kubadilishana tamaduni, kubadilishana tamaduni. Watu hupata nafasi kufahamiana, kujifunza na kubadilishana mila, desturi, vyakula hasa na mitindo. Kubadilishana tamaduni, watu hupata nafasi ya kufahamiana, kujifunza na kubadilishana mila, desturi, vyakula na mitindo. Hasa vyakula nimesema sana kwa sababu kuna mahali nilikuwa nimeenda, we, hata vile tunauza sijui pesa ngapi. Huko hicho chakula hapa Kenya sijui kinatoja na tunakidhamini, huko ni kama shilingi 2. Nilikula siku ya pili kwa ni kama hapa. Elimu na utafiti. Elimu na utafiti. Wanafunzi na watafiti hupata maarifa na rasilimali kutoka mataifa mbalimbali kwa urahisi. Wanafunzi na watafiti hupata maarifa na rasilimali kutoka mataifa mbalimbali kwa urahisi. Wanafunzi na watafiti hupata maarifa na rasilimali kutoka mataifa mbalimbali kwa urahisi. Ushirikiano, ushirikiano. Kwa hivyo mataifa yanashirikiana kufanya nini? Kushirikiana kuleta mabadiliko katika magonjwa, migogoro. Kama vile wakati wa COVID, unaweza toa mfano wakati wa COVID tulipata chanjo. Hasara za utandawazi tumesema kupotea kwa tamaduni. Na hapa ni pale utamaduni wa kigeni hasa wa magharibi utawala na kusababisha jamii kuacha zile mila zao. Kwa hivyo unapoteza zile tamaduni asilia. Pili, kuna unyonyaji wa kiuchumi. Zile nchi maskini huathirika kwa kuwa huchukuliwa kama soko la bidhaa, malighafi na kutawaliwa na mataifa tajiri. Unyonyaji wa zile nchi maskini zinaathiriwa kwa kuchukuliwa kama soko la bidhaa. Yaani kwa mfano hizi nchi ambazo zinaendelea kama hii yetu ni third world, si ndio? Hizi nchi zinaendelea zinachukuliwa kama ndizo zinapaswa kununua bidhaa kutoka nchi zingine badala ya wao kuuza bidhaa zao. Wangapi huwa wanavaa nguo zimeandikwa zimetengenezwa Kenya? Hata mimi hakuna moja nimevaa. Wangapi wananunua mtumba? Soko ni huko. Hata tukisema hapa kitu ambacho umevaa cha Uchina ama unatumia sasa cha Uchina uangalie ndio ujue sisi soko kila kitu kwanza kwa nyumba, televisheni, simu, nini, kila kitu. Kama hata simu Samsung, si ndio huko? Sasa unavaa wapi? Vitabu ni vya wapi? Vimeandikwa Kenya huko mbele. Karatasi ilitoka wapi? Kwa hivyo wanachukulia badala ya nini wanatunyonya, wanatumia kama sisi soko tununue vitu vyao, si ndio? Badala ya vile vitu ni vizuri kabisa. Kwanza kuona nguo imetengenezwa hapa Kenya ni kwa sababu kinyonyo wanatuuzia bei ghali. Ungeona nguo imetengenezwa vizuri. Huwa zinaitwa ni hizo kampuni zinaitwaje? Siko Athi River. Zinatengeneza nguo vizuri. Nzuri kabisa lakini kuinunua jamani. Pia kuna kuzorota kwa maadili, kuzorota kwa maadili. Maeneo mengi huiga tabia zisizofaa kutoka kwa tamaduni za kigeni. Maeneo mengi huiga tabia zisizofaa kutoka kwa tamaduni za kigeni kupitia vyombo vya habari na mitandao. Angalia ni mambo mengi sana ya maadili tumeiga kutoka huko. Mengi sana ya kimaadili. Hiyo tabia ya huko. Ikifika weekend unataka kulala. Nani alileta weekend? Weekend ilianza vipi? Kiingereza tuliambiwa kilitoka. Anakuambia sasa ni wakati wa kupumzika, fanya kazi kutoka Jumatatu hadi Ijumaa. Na ukakubali na ukasema mambo yapende hivi. Sasa tunakwenda likizoni hatusomi. Na tukakubaliana. Vivyo hivyo. Haya, kuna kutegemea, tulikuwa tumeandika kutegemea teknolojia kupita kiasi. Kwa hivyo watu wanakosa kuwa bunifu na wanategemea uvumbuzi. We, sasa hivi nakwambia kwanza nyinyi kizazi cha sasa. Kuna kila kitu. Hata ukienda chuo kikuu kazi si nyingi, kazi nyingi kwa hapa.
Huko kuna kila kitu unaandika kwenye mtandao inakuandikia kila kitu. Watu hutaki kufanya unapaswa tu kuangalia sehemu ambazo zinaangaliwa kazi isionekane imeandikwa na tarakilishi hivyo tu. Nyingi sana. Mimi najua kama sitaka sifikiri, huwa sifikiri wakati mwingine. Si wakati mwingine, kila wakati huwa sifikiri. Kila kitu unarahisishiwa tu. Tumetegemea kwamba tuko wabunifu. Sasa hivi mtu hawezi kubuni kitu, hawezi andika. Sasa ni kwa sababu uko shule uruhusiwi kutumia simu hapa. Ukiwa chuo kikuu ukiambiwa na mwathiri, nenda kwenye maktaba ukachunguze mambo haya, hivi ndio tulikuwa tunaambiwa. Sasa hivi hata akikwambia utasikia. Utasikia, unaenda kwa tarakilishi. Unabonyeza, unataka. Hata sasa hivi wote video wanakwambia hapa andika andika. Ungekuwa unajua nilikwambia hata tukifunga. Ukiwa mwerevu unaenda unaangalia mahali kuna maandishi ama daftari, mambo ya jiografia yote yale umesoma kwenye shule. Unayachukua unayaweka pale, unasema uandikie kwa sentensi fupi, kurasa 3 usome. Inakurahisishia, lakini ufanye hivi, lazima uende kwa yale mambo yako unataka. Inakurahisishia tu. Inachukua kitabu chako chote mahali mwalimu alikuwa anatoa ukiandika. Inakutengenezea kwa kurasa 5 tu. Na kuna pesa unatumia. Ukitaka hata kama umechoka na kusoma unaiambia nisomee, inakusomea. Inakusomea tu kama umeketi, inakufupisha. Hata kitabu hivi tunasoma hapa. Ikiwa ni mapambazuko, ikiwa vitu viko kwenye mtandao vimeandikwa maandishi peke yake, unaiambia fupisha kwa hoja muhimu sana. Nifupishie sura ya kwanza kwa kurasa 1, uniambie nini muhimu. Unafanya hivyo, kila kitu ni rahisi. Kwa hivyo sasa unapata sasa hatuko wabunifu. Uweze ukakaa hivi ukafikiria jambo ambalo ni jipya. Kwa sababu unakaa sana kwenye mtandao, unaona mambo ya watu wengine, kubuni hadithi yako mpya. Ndio maana kila wakati wanakuambia isha mnaandika jambo moja. Hata mimi sikuwa naelewa hivyo. Tulienda mahali kutunga mtihani. Mtihani tu mnafanya KCSE. Tukaambiwa tutunge kila mtu hadithi hadithi, alafu tumeweka katika makundi. Huwa tumeweka makundi ya grade ya 10, grade ya pili, grade ya 3. Sasa mimi niko sasa nilikuwa grade ya 11. Tukaambiwa kila mtu atunge hadithi ndio moja ichukuliwe. Ni mambo ya kutayarisha nini? Kila mtu akaja na hadithi. Tukazisoma, tukazisoma. Sasa hivi watu wanaandika vitabu vyenu wote wako hapo. Tukaambiwa kwanza hatuna ubunifu. Hayo mambo wameshasikia. Akaniambia kuna mahali nilisikia hadithi. Kuna mahali nilisikia hadithi. Wakatueleza kwa nini hatuko wabunifu? Kwa sababu tunasoma mambo ya watu wengine, hatufikirii mambo yetu yale ya kila siku. Labda umeamka leo asubuhi, ukachelewa kidogo. Ukapatana na mwalimu pale. Mwalimu akakwambia, "Ah, unanichosha. Utasomea kwenye chumba cha nini? Utakuwa sasa unasomea mpaka ufanye mtihani katika chumba cha walimu." Alafu kwa sababu unasomea kwenye chumba cha walimu kila wakati lazima usome asubuhi ukiwa makini. Baadaye unapasi mtihani. Unajua ungeleza kisa kama hicho kila mtu anasimuka, hakuna kitu kama hicho kipya. Yale mambo umepitia, si ndio? Si ni mambo mapya. Lakini yale mambo umesoma ndio unaandika. Sasa hivi tuna watu wengi wananiandikia hadithi ambazo tumesoma mpya za mapambazuko ya macho kwa sababu wasomi vitabu vingine. Na wachana na vitabu, wewe hutaki kuandika mambo yako wewe binafsi, unaonea haya. Walitufunza mambo mpaka nikaona, hey, shenzi mimi shenzi, hata kuna kitu najua. Ndio maana wakati mwingine wanakuambia shenzi. Ndio maana sipendi kukaa na watu ambao wana akili ya chini yangu. Napenda kukaa na watu ambao tajiri zaidi mara 20 kunishinda, na watu tu ataniambia kitu na nyamaza kwa sababu nitazungumza kitu nikae hiyo shenzi kabisa, mjinga. Kwa hivyo nanyamaza nisikie, naambia anasikiliza vile anasema, nashangaa. Ukiona mtu anakuambia, "Oh, wewe si mzuri, ukae vizuri, usione unakaa vibaya," huyo mtu tayari akae vizuri yeye. Mimi niliambiwa hivyo. Ndio maana nakaa na wale watu wana akili zaidi kunishinda kwa sababu hakuna siku ataniambia kitu mbaya. Huwa wasemi kitu mbaya kukuhusu. Kwa sababu akili yao imepevuka zaidi. Hawana wakati wa kukuambia sura yako ni mbaya. Ah, labda atakwambia, "Oh, andika kurasa zijae ziwe tatu." Atakwambia mambo ya nyuma yako. Hata ataangalia saa ngapi uko na mambo mengine muhimu zaidi kuliko vile wewe unakaa. Ndio maana sasa unaona kwa nini nchi yetu, ndio maana tunamwambia ukuwe mkubwa, usome uwe mkubwa, uwe rais. Kwa sababu wakati ambapo watu ambao wamesoma watakuwa ndio MCA. Ndiye gavana, mtu amesoma zaidi yako. Tunajua vizuri ulikuwa unasoma naye chuo kikuu vizuri, si mtu alinunua cheti. Hatutakuwa na mfaragano huu. Hata yeye atakuwa anafikiria, anakuangalia, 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 unazungumza. Mimi kuna watu ambao wanazungumza na waangalia, kwa nini mtu kama ule kiongozi anaitwa mkurugenzi wa KCB. Hii bank, huwa anamwangalia. Anazungumza, ananyamaza, anakuangalia kwanza. Anakuuliza tu swali, ana haraka ya kujibu, yuko pale, anakuuliza umemaliza. Na hata ukiuliza nini, ana ile subra ya kukusikiliza na kukujibu. Hey, bado hata sijafika, nahitaji subra. Yaani hawa watu mpaka huwezi waambia kitu kwa sababu yeye yuko amepevuka kushinda. Sasa huyu mtu ana hela nyingi kushinda, unataka kumwambia nini? Oh, mimi ndio najua kutengeneza pesa. Mimi ni nani mwalimu? Mimi ni nani? Utaanza kumwambia saa ngapi, unanyamaza pale usikilize. Hakuna kitu unajua, unasikiliza. Akueleze. Na siku zote mimi nakwambia kama mwalimu wako, usiwahi kubali mtu ambaye hana pesa. Yaani mtu atakwambiaje? Mtu akwambie, "Oh, kesho twende tuanze biashara ya nini? Ya kulea kuku." Na hujai niona na kuku. Anakudanganya. Anakwambia mimi najua namna ya kutengeneza pesa na anakudanganya. Si lazima mimi nikwambie nina pesa hizi benki, tutaziona. Si lazima na si nguo, pesa si nguo, si vile mtu ana oh, Jesus. Hasa wasichana, hata sijui. Mimi unajua sasa mimi ni mkubwa naweza tofautisha huyu na huyu. Hata kwa kuzungumza, hata ukija hapo uvae nguo za elfu sijui ngapi na uje usimame hapa. Wapi? Nataka kukupa mfano mzuri na wacha sijaenda mambo ya mila. Nataka kukupa mfano mzuri na wa Kikuyu. Umeshaona Kikuyu ana pesa? Ana kama bilioni 2. Unamwangalia hivi unashangaa. Yaani huyo yuko tu hapo. Hata shughuli anaweza kuwa yuko hapo anatembea. Hata nguo zake zizimo yuko pale ananyamaza. Hata ndio anakula kwa kibanda. Ona Mkamba ana bilioni 2, Mkamba. Hata si hata afadhali ana bilioni. Yule ana kitu ndio kabisa. Yule ana kitu atakwambia juzi nilikuwa na rais. Tulikuwa tunaongea. Pia huyu rais unajua na tuna hizi jambo za kusema nina uhusiano na, si ndio? Gavana ni shemeji yangu. Unajua gavana? Gavana. Tuna mambo hayo. Sijui kwa nini huwa tuna mambo hayo. Nakwambia nimeona watu mpaka yani they humble me mpaka nanyamaza, hata huwezi wafikia. Unasikiliza hata wajui wewe ni nani, uko hapo kwa umati wa watu wengine. Uko pale unasikiliza. Mpaka unanyamaza tu usikie vile wanasema. Mtu anazungumza hata huwezi mfikia ni mahali huko, ni kwa sababu uko tu kwa hadhira pale. Unashangaa watu walifikaje huko. Wewe unaweza kufika. Wewe ndio utafika. Kwa hivyo sikiliza, sikiliza mtu ambaye ana akili kukuliko, sikiliza. Usiende chini yako, ukienda chini yako utakapo chini yako. Utakuwa unakaa kufurahisha mtu. Lakini ukiwa na mtu ambaye amepevuka zaidi, utakuwa unanyamaza tu unamsikiliza kwanza usikie hayo. Tuendelee. Pia namna nyingine ambapo utandawazi ni uharibifu wa mazingira, unazorotesha uharibifu wa mazingira. Kwa hivyo viwanda vya kibiashara, biashara za kimataifa, iwapo mataifa mengine yamekuja hapa yakaanza viwanda, company. Viwanda hivi vinaleta uchafuzi wa hewa, maji na misitu. Pia kuna migongano ya kijamii, kukutana kwa tamaduni tofauti huwezesha kusababisha mizozo ya kijamii na kisiasa.
Migongano ya kijamii, kukutana kwa tamaduni tofauti huweza kusababisha mizozo ya kijamii na kisiasa. Hizo tu ndio nilikuwa nazo mpaka pale.